Zai bwana kutokea Dar es Salaam, Tanzania. I hope you good kokote ambako umenitegea sikio lako na unanisikiliza buheri kabisa ama vizuri ama viedi kabisa. Sasa tunafahamu kwamba dada yetu Vanessa Mdee siku ya jana aliweza kutujuza tayari yeye sasa hivi anaitwa mama baada ya kuitwa mama kijacho kwa miezi 9. Sasa hivi anakuwa ameitwa mama rasmi. Na Vanessa Mdee bwana alitujuza jana kwa kuposti picha ya mikono mitatu inaonyesha mkono wake na mkono wa mpenzi wake Rotimi pamoja na mkono wa mtoto wao ambao anafahamika kwa jina la Seven. So Vanessa Mdee ameweza kubahatika kupata mtoto wa kiume na ndo uzazi wake wa kwanza. Kwa hiyo tunampa pongezi sana dada yetu Vanessa Mdee kwa sababu ni kitu kizuri sana kwa upande wa msichana ama wa mwanamke kupata mtoto. Kwa hiyo wanawake wengi sana huwa wanatamanigi sana kupata watoto, lakini pia wengine hawajajaliwa kupata mtoto kwa hivi sasa, labda kwa miaka ya mbeleni pia wanaweza wakapata. Kwa hiyo kwa msichana ama kwa mwanamke kupata mtoto ni kitu kizuri kabisa. Sasa Vanessa Mdee bwana alitujuza kwamba yeye tayari sasa hivi anaitwa Mama Seven. Kwa hiyo jina la Vanessa Mdee linaweza likawa linabadilika kidogo kidogo, yani taratibu taratibu mpaka tunakuja kulizoea jina la Mama Seven kama tulivyoona kwa Wolper, sasa hivi tunamuita Mama Pascali. Sasa Vanessa Mdee baada ya kuposti ile video yake ama hiyo picha ambayo aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika jina la mtoto wake Seven Adeolo Kishona, nilimuona Wema Sepetu alipita sasa katika hiyo page na kuweza kutoa komenti zake. Wema aliandika hivi: I am so jealous, congrats my baby, alafu akaweka vimoji vya makopa. So Vanessa Mdee alikuja na kumjibu Wema Sepetu akamwambia kwamba one day you will share testimony and it will be beautiful and you will have a child, kwamba ipo siku moja utatoa shuhuda na itapendeza kupata mtoto kwa jina la Yesu, amin. Kwa hiyo Vanessa Mdee bwana ameonekana kwamba kumpa moyo Miss Tanzania Sweetheart Wema Abraham Isaac Sepetu. Kwa hiyo tunafahamu kwamba kuna watu wanamwattack sana Wema katika mitandao ya kijamii. Lini utapata mtoto? Lini na wewe utaitwa mama kama wenzako? Mbona muda mrefu umekaa hujapata mtoto, hauna kizazi? Kwa hiyo maneno yamekuwa ni mingi sana, maraia wanazungumza, kila mtu anazungumza la kwake, kila yani maraia wamekuwa na maneno mobi sana sana huko mitandaoni mpaka kitani pia. Kwa hiyo bwana Vimane ameweza kumpa moyo dada sweetheart ama rafiki yake Wema Sepetu Miss Tanzania 2006 na kumwambia kwamba one day you will share testimony too and it will be beautiful and you will have a child in Jesus name, kwamba ipo siku moja utatoa ushuhuda na itapendeza ukipata mtoto kwa jina la Yesu, amin. Kwa hiyo kwamba Vanessa bwana amemwambia bwana Wema kwa nguvu za Yesu Kristo wa Nazareti anaweza akapata mtoto na ipo siku atakuja kutoa ushuhuda kama wao wanavyotoa ushuhuda. Kwa hiyo asijali na asijisikie vibaya, kwa nini mimi na wenzangu tayari wameshaanza kuitwa kina mama, mimi nitaitwa mama lini? Kwa hiyo hata mimi mwenyewe pia nampa Wema Sepetu moyo kwa sababu yeye ni mtoto wa kike, lakini pia Mungu anamuona. Kwa hiyo asiache kufanya maombi. Ipo siku na yeye tutashuhudia ataitwa mama kijacho, the end of the days tutamuita mama furani. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time, kokote ambako upo, unalipi la kuniambia kuhusiana na jumbe ambao Vanessa Mdee ambao ameweza kumtumia Wema Abraham Sepetu? Drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusihi kwamba usisahau kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Usisahau pia kushare pamoja na kulike. Tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook na Twitter. Kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name Vida Mswazi, Vida Mswahili on the MRC. Kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mradi kupata maujanja yote ambayo yanatokea ndani na nje ya mipaka, au sio bwana? Usilete ugaigai, si tutakuletea uchenjeu, vitu tengeru, pemberu, pemberu, tengeru. Visauti ya Batibovu hapa ndio inazungumza. Good day.